Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope mko poa wafuatiliaji wote wa Shafii TV. Ebana, wakati tunaendelea kusherehekea mwaka mpya wa 2024, yani 2024, nimeamua kukuletea video reaction, uchambuzi wa season kali, season kubwa, moja kati ya season ambazo zinafuatiliwa sana kutokea hapa hapa home Bongo 255, na sio season nyingine, ni season au series ya Snake Boy kutoka kwa mtu mzima Clamvevo. Ebana, Clamvevo ni moja kati ya waigizaji wazuri by the way, na mwenyewe pia huwa anapenda kujiita muigizaji na sio mchekeshaji. Tuliona pia kwenye Big Boss, moja kati ya series ambazo zilifanya vizuri, aliachia Big Boss season 1 na aliahidi ataachia Big Boss season 2 mwaka 2024. Baada ya hapo aliachia Best Friend, ilienda viral pia, lakini this time anaachia series ya Snake Boy, au tayari amekwisha achia series ya Snake Boy. Of course alianza 2023 baada ya kumalizika kwa series ya Best Friend. Ni bonge moja la series, ni series ambayo ina matukio mengi by the way. Tumeona season ambazo alizifanya last time, lakini this time tumeona episode zake kwenye series ya Snake Boy tangia namba 1 mpaka mwendelezo. Tuliona Clamvevo alikuwa nyoka, of course ni episode ya 15, kuanzia 15 tuliona pia alimeza watu wengi hadi 16, lakini episode ya 17 kutokana na situation ambazo zilitokea kwa Shahidi pamoja na babu yake Clamvevo, basi ikatakiwa Clamvevo aweze kuzushwa mtu wa kawaida. Story kwenye series ya 16 of course tuliona babu yake na Clamvevo ambaye ni mama mzazi no, ambaye ni baba mzazi wa mama yake Clamvevo alikuwa amemteka mtoto wa Shahidi, lakini pia mwisho wa siku babu yake akamwambia Shahidi kuwa amlete mjukuu wake akiwa hai ambaye ni Clamvevo, na Shahidi pia atapewa binti yake. Na tuliona pia kwenye episode ya 17 Shahidi amempeleka Clamvevo kule kwenye ile tamaduni ya kinyoka nyoka ambako yuko pia Mbwela, na mwisho wa siku Clamvevo ni mtu wa kawaida, lakini tutambue kuwa alishawameza watu wengi kama Mavimbo, alimeza pia Bibi Ndiro, lakini pia bibi yake na Kim, tuliona alimeza watu wengi. Sasa hatujafahamu kuwa Clamvevo mwisho wa siku wale watu ambao amewameza watafufuliwa au ndo episode inaenda kuisha. Endelea kufuatilia pia Snake Boy episode ambazo zinafuata, lakini tukujuze tu kuwa ni bonge moja la series kwa sababu Clamvevo ni moja kati ya watu ambao wanaandika story kali, lakini pia director wake ambaye ni Kakoso naye pia huwa anaigiza, ni director mkali sana kwa sababu tumeona zishoti za nyoka wakati anameza mtu, bana, ni noma sana bana. Lakini kitu kingine ambacho pia nimekipenda kutoka kwa Clamvevo kwenye season yake ya Snake Boy ni namna ya utofauti ambapo anakwenda kummeza mtu. Tumeona alitumia staili ile ya mtu anamzunguka lakini anammeza, lakini tuliona pia kwenye episode ya 17 anameza mtu kitofauti, anameza mtu kama nyoka fulani ambaye ana shoti sana kubwa. Lakini watu wengi pia tunasubiri tuone namna ambavyo Mtiba au Mwakatobe atakapopata tabu na Clamvevo, kwa sababu tayari ameshaungana na babu yake, kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto fire. Bana, ni noma sana bana. Lakini kubwa nimekuja kupiga story na wewe ambaye unafuatilia sana Snake Boy kutoka kwa Clamvevo. Kama una maoni yoyote, kama una ushauri, kama una kitu chochote ambacho unahisi kwenye Snake Boy ulitamani ukione lakini haujakiona hadi sasa, japokuwa nahisi wengi wanatamani pia kumuona mtu mzima Bailam, lakini mambo mazuri yanakuja. Bana, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini sisi Shafii TV pamoja na Mashabiki zetu wengi tumeona wanaifuatilia sana series ya Snake Boy. Kwa hiyo wewe vipi, unafuatilia Snake Boy au kuna kitu ambacho kinakukwaza kwenye Snake Boy? Tuandikie maoni yako kama ambavyo tumekujuza last time. Lakini bana, mwaka huu 2024 tunaendelea kuwahitaji marafiki wengi zaidi kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo kama wewe ni rafiki yetu lakini hauja subscribe, basi hakikisha unatoa support kwa kusubscribe na kubonyeza button ambayo itajitokeza ili usipitwe na matukio yote ambayo tunayadropisha on time. Lakini nikukumbushe tu kwa aibu itakuwa ni kubwa sana kwa sababu mtoto wa Ntiba au mtoto wa Mwakatobe amejifungua kuku. Tuliona kuna mimba ya kichawichawi ambayo Mwakatobe alimpandikiza mtoto wake lakini this time amejifungua kuku. Ni aibu kubwa, na tunafahamu kuwa Mwakatobe alikuwa anategemea kuwa atatoka mtoto ambaye atakuwa ni mrithi, yani ni mrithi wa chifu, kwa sababu chifu kwa sasa anaumwa. Bana, mimi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi nawakubali sana wafuatiliaji wa Shafii TV, lakini pia nawakubali subscribers wote ambao mnatupa support, na wakubali watu wote ambao mnatuandikia maoni tofauti tofauti, vitu gani ambavyo inatakiwa tuviongeze, vitu gani ambavyo inatakiwa tuvipunguze. Of course shout out sana kwa wote ambao tumetoka mbali, na shout out sana kwa wote ambao tunaendelea na safari yetu mwaka huu 2024. Uongozi wa Shafii TV tunawapenda sana na tunawatakia heri na baraka tele kwenye mwaka mpya wa 2024. Ebana, mimi na sign out till next time, but sometimes you can call me Mr. Update.